Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tu mwema kila wakati. Naomba tumshukuru Mungu kwa makofi na vigelegele kwa siku hii ya leo kwa adhimisho la Takatifu, ikiwa misa yake ya kwanza nyumbani padri wetu Francis Chrysostom Rweyabura. Makofi na vigelegele jamani kwa Mungu. Na ningeomba kwa namna ya pekee kwa sababu leo tunayemsherehekea yupo na tunayemshukuru Mungu kwa ajili yake yupo, naomba afike mbele akae aweze kupata maneno atakayomuongoza katika safari yake ya upadri. Baba, karibu sana hapa. Naomba tena makofi hayatoshi jamani, tumshukuru Mungu kwa ajili yake. Wanasema ayawi ayawi sasa amefanya nini? Auchi auchi sasa. Ilikuwa ni miaka, ikafika ikawa miezi, ikawa siku, ikawa dakika, ikawa sekunde, sasa imefanya nini? Naomba tumshangilie Mungu kwa makofi na yobe kwa ajili yake. Tumekusanyika hapa, tumekuja hapa kumshukuru Mungu kwa ajili ya wito wa ndugu yetu, mtoto wetu, rafiki yetu, jirani yetu, mjuani wetu, mwanashirika mwenzetu. Yeye amesema ndio kwa Mungu, amesema ndio kwa Yesu. Naomba tumshangilie Mungu kwa ajili yake. Unajua, tumezoea sana sisi katika maisha yetu ya kifamilia, ya kawaida kabisa watu tunawasend off watoto wetu. Hasa wa kike tunawasend off. Na tunawafanyia sherehe kubwa sana. Na wale mabinti wanapokelewa katika familia nyingine. Majina yao yanabadilika, watoto wao watakao wazao wanabadilika, hata wao wenyewe kutembea kwao kunabadilika, ya kwao kunabadilika, na hata kuja nyumbani kwetu kunabadilika. Kila kitu kinafanya nini? Badilika. Sasa na zamani ilikuwa huyu binti akifanyiwa send off alikuwa analia. Sawa? Lakini sasa hivi wanacheza kwa sawa? Lakini sio hapa. Hapa wanalia. Sawa? Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kilichotokea ni nini sasa ndugu zangu katika Kristo? Ilikuwa ni hivi sasa. Leo yote tunasema yote ni maisha. Leo tumekutanika hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu jimbo limemsend wao.
Kimaiki hiki kimaiki.
Jimbo Katoliki la Bukoba limemsendofu kijana wao huyu hapa. Alafu kingine parokia imemsendofu kijana wao. Jumuiya kijana wao, familia imemsendofu na yeye amesema ndio. Jina wakamuita Francis Chrysostom Rweyabura CppS. Tumsifu Yesu Kristo. Maana ya CppS wengi nikiuliza hapa maana ya CppS mtatoa macho. Lakini baada ya kusema ndio, akasema ndio kwa kanisa, akapewa daraja takatifu la upadri, akaitwa Padri Francis Chrysostom Rweyabura CppS. Naomba tumshukuru Mungu kwa ajili hiyo. Na Mtakatifu Gaspari, mwanzilishi, mtume hodari wa damu takatifu ya Yesu anasema hivi, Mungu anatuita katika upadri, tunasema ndio, si kwa ajili yetu sisi bali kwa ajili ya watu wake. Na ndio maana padri leo amerudi kwa kuitikia wito huu wa mwanzilishi, amerudi kusema asante kwa watu waliomtoa. Naomba tena tumshukuru Mungu kwa ajili hiyo, kwa moyo huu wa shukrani. Maana yake moja nilimuuliza nikamwambiaje, ingekuwa leo una miaka 5 ndio nafikiria kuingia katika safari ya maisha, unaanza maisha, ungechagua kuwa nani? Yeye aliniambia, baba, mimi hata ningekuwa na miaka 5 leo, ningerudi nyuma miaka 20, ningetaka kuwa padri. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo huyu tunayemsherehekea hapa, ndugu zangu katika Kristo, ameamua toka moyoni, tangu utoto Mungu amemuita, kama tulivyosikia somo la kwanza, ameitwa kuwa nani? Ameitwa kuwa nani? Ameitwa kuwa nani? Naomba tena tumshukuru Mungu katika hilo.
Na tumekutanika hapa sio kufanya kitu kingine, tunashangilia au tunashukuru kwa sababu amekubali kupokea hii zawadi. Upadri ni nini? Ni zawadi. Francis padri mpya, umepewa zawadi. Na wewe ni mwaya kama walivyo waya wengine, kama tu, na tunafahamu kabisa kwamba mwaya akipokea zawadi, akipelekewa kile kikapu chenye zawadi, huwa mara nyingi akirudishi kikiwa kitupu, tunafahamu, si ndio? Na yeye anaweka kitu. Francis amekuja hapa kwenye kikapu chake cha moyo, si kitupu, ndani mwake imejaa sifa kwa Mungu. Naomba tumshukuru Mungu kwa ajili hiyo. Ndugu zangu katika Kristo, naomba niwaambie. Hapa nataka niwaambie kitu fulani hivi. Francis anapotafakari maisha yake ya upadre, naomba tuambie si jambo. Francis anapotafakari wito wake wa upadri, naomba niwaambie kitu kimoja. Si jambo jepesi sana. Wanaweza wakamuona hapa wakachukulia ni jambo la kawaida, lakini naomba niwaambie ukweli, si jambo jepesi sana. Si jambo jepesi sana. Tumsifu Yesu Kristo. Yeye huyu mnayemuona hapa leo ni mwaka gani? 2020 ngapi? Francis alianza safari yake hii aliyoianza hii, wito wake huu wa Mungu mwaka 2014. Msifu Yesu Kristo. Wengine hapa kila mtu akirusha hii miaka anaweza kukumbuka. Ilikuwa 2014 alianza, na hakuanza peke yake. Hakuanza peke yake. Walianza wakiwa 14 hawa. Wote wakisema ndio kwa Mungu. Lakini waitwao ni wengi, wateule ni wangapi? Baada ya miaka, leo ni mwaka wangapi huu? Mwaka wangapi? Wa 11. Wanaorudi kusema asante kwa Mungu, naomba wasimame hapa tuangalie wako wangapi. Kati yao 11 akiwepo na Francis, naomba wasimame hapa. Naona tuwapige makofi ndugu zangu katika. Si jambo jepesi. Si jambo jepesi. Si jambo jepesi. Ndio maana ukipasua ndani ya moyo wake Francis huyu, ukipasua ndani ya moyo wake, na ameandika haya katika Sofenia na ameyasema vizuri kabisa. Anasema hivi, wanakuwa wameimba vizuri, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wote wake wote alionitendea. Baba, nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Baba, tumshukuru Mungu kwa ajili yake. Si jambo jepesi. Francis, naomba nikueleze hivi. Ukiuliza swali hili kama swali, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake aliofanya nini? Alionitendea. Naomba ukisoma masuala ya Makabayo, kuna mzee mmoja yeye alikuwa anawaasa watoto wake wakati wanashurutishwa na mfalme Antiochus Epiphanes katika kula nyama na kusaliti dini yao, aliwaasa kwa maneno ya wazee wake, na wale watoto wakawa jasiri wakatika safari ya imani ya Kiyahudi, na mwisho wakatetea imani yao. Naomba leo tumuase Francis kwa maneno ya mzee wetu mwanzilishi wa shirika letu Mtakatifu Gaspari del Bufalo, na ili akumbuke hayo Francis katika maasi, katika kuasi huko, naomba ushike msalaba huu. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba niwaambie leo katika kujibu swali hili, ukisema nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake anaonitendea, Mtakatifu Gaspari del Bufalo anasema hivi, shukrani kubwa unayoweza kumrudishia Mungu, Mtakatifu Gaspari anasema ni kufanya Kristo ajulikane kwa watu, apendwe na aabudiwe. Usisahau hilo. Tumsifu Yesu Kristo. Na utafanya nini? Na utafanyaje ili Kristo ajulikane kwa watu, apendwe na aabudiwe? Tumesikia katika somo la Injili Tomaso na wanafunzi wengine wakiwa na wazo, wanajiuliza Yesu anaenda wapi, wao itakuwaje, watamtambua namna gani, atajulikana namna gani? Anasema msiulize chochote kile, mimi ndimi njia, ukweli na nini na uzima. Naomba niwaambie, anaposema hivyo anamaanisha nini? Anasema hivi, akisema njia, maana yake ni ile ofisi yake yeye kama Kristo ni mfalme na kiongozi anayetangulia. Akisema mimi ndimi ukweli, ukweli ni unachukua ile ofisi ya kinabii. Ukweli unatokana na neno veracity, Waingereza wanasema. Lakini anamalizia uzima. Uzima unatokana na fikra kwamba tumeanguka, au dhana kwamba tumeanguka na ndio ukweli katika dhambi, na tunarudi kuwa hai kwa maadhimisho ya sakramenti. Wito uliopewa Mtakatifu Gaspari anasema hivi, anasema padri, unaalikwa wewe Kuwa Kristu mwingine, kwa maana mikono yako inammega Kristu ambaye ni uzima. Tumsifu Yesu Kristo. Padre Francis Chrysostom, wewe leo unaalikwa kuwa njia katika maisha yako ya upadre. Unaalikwa kuwa ukweli katika maisha yako ya upadre. Unaalikwa kuwa uzima katika maisha yako ya nini? Ya upadre. Maana yake unaalikwa kuwa mfalme, nabii na kuhani. Kwanza tuanze nikueleze ukweli. Kuanzia sasa hivi na kuendelea tangu po daraja hilo, wewe ni mfalme. Tumsifu Yesu Kristo. Padre Francis, unaitwa kuwa kiongozi, unaitwa kuwa baba. Kwa baba yako utakuwa baba. Sawa? Hata kwa bibi yako utakuwa nani? Baba. Hata kwa babu na nani, wote hapa tunamuita nani? Baba. Hata kama umemzidi umri utasema tumsifu Yesu Kristo nani? Baba. Sawa? Wanasema ukitaka baba yako akuite baba, kuwa nani? Kuwa padri. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ni baba. Kwenye vikao vya familia vitakaa, vitasema tumsubiri baba anasemaje. Sawa? Baba mwenyewe ni huyu hapa. Vikao vya ukoo vikikaa wanasema hapana, tumsubiri baba atoke alikokuwa aje hapa aamue. Baba mwenyewe ni huyu hapa. Sawa? Kwa hiyo wewe ni baba, usisahau kwa nini ni baba. Mtaani atakuita baba, kanisani atakuita baba, katika utume wako atakuita nini? Baba. Tumsifu Yesu Kristo. Na ni kweli huyu ni baba, ameonyesha kwamba amekomaa. Naomba tumshukuru Mungu kwa ajili ya malezi waliopewa. Walezi wako hapa. Naomba jamani wasimame walezi wa Francis. Na waona kabisa. Naomba wasimame. Tuwapige makofi jamani, hawajafanya kazi ndogo. Hawa hapa, Baba Rector namuona na wengine wote kabisa. Amekomaa. Na wanaweza kanishuhudia kama nasema uongo, lakini sio uongo, ni ukweli kabisa. Kati ya vijana wachapakazi waliokuwa seminari, nadhani seminari inasikitika kumpoteza kijana huyu, lakini wameingiza katika utume. Naomba tuwashukuru Mungu kwa ajili hiyo. Alikuwa anapiga kazi sana sana sana. Wengi wanaenda pale Morogoro wanaweza wakajua kuna ule mzunguko wa vibanda pale na nini majengo. Huu mkono wake hauwezi kusaulika pale. Baba, naomba tumshukuru Mungu kwa ajili hiyo. Baba Rector nadhani anafahamu hiyo. Kijana amejitoa sana sana. Kwa hiyo amekomaa, anaonyesha kuwa ni baba, anaonyesha kuwa ni kiongozi. Francis, wewe ni baba. Unaalikwa kuwa baba mwenye huruma, kuwa baba mwenye upendo. Mtakatifu Gaspari anasema hivi, acha upande wako uakisi huruma na upendo wa moyo wa Yesu, na watu watavutwa kuelekea damu takatifu ya Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Watu hao unaowaona waliokusanyika hapa wana mengi, wanatamani wapate mtu ambaye watafuata wamuite baba. Wengi wamejeruhiwa, wengi wana maumivu ya ndani, wengine wanahitaji mtu wa kumkimbilia na kuongea naye. Wanatamani mtu wa kukaa naye wakisema baba, naomba unisikilize. Watakuja kwako baba wasikilize. Sawa? Tumsifu Yesu Kristo. Manake wengine unamechoshwa na maisha. Kuna ndugu mmoja siku moja alikuwa anatembea akasema yeye amechoka na maisha, hataki kuishi tena, mizigo ya maisha imemuelemea yeye. Baadaye katika kufikiria kwake akawa anatembea na mzigo wa kuni anawaza, akautupa chini akasema, Mungu naomba uchukue maisha yangu. Amekaa amefikiria hivi, ghafla malaika wa Mungu akamtokea akamwambia, baba kuna shida gani? Akamwambia nimechoka na maisha. Anasema unaomba nini? Anasema kwanza sijakujua ni nani. Akasema mimi ni malaika nimetumwa na Mungu nisikize maombi yako. Akasema wewe ulikuwa unaomba nini? Akasema nilikuwa naomba kwamba unisaidie huu mzigo wa kuni uweke kichwani niweze kusonga mbele. Aliogopa kufa. Tumsifu Yesu Kristo. Sababu alijua huyu malaika akisema kufa baba watu wamechoka lakini hawataki kufa. Sawa? Kuja kwako wana matatizo mengi, wana ndoa zinawasumbua lakini hawataki kufa, wanataka faraja tu, wafariji baba. Sawa? Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu katika Kristo, wewe kuwa baba, kuwa kiongozi, kuwa mtu mwenye upendo kama nilivyosema. Mtakatifu Gaspari anasema katika msalaba ulioshika huu utakusaidia kukumbuka maneno haya. Padri lazima aakisi sura ya Kristo, kuhani mkuu anayeishi. Watu wakikuona wewe wamuone Kristo mfalme anayefanya nini? Anayeishi. Ukitembea wamuone Kristo anayefanya nini? Anayeishi. Ukiongea wamuone Kristo anayefanya nini? Anayeishi. Haya si maneno yangu, ni maneno ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, mwanzilishi wa shirika letu. Tumsifu Yesu Kristo. Baba Francis, wewe ni nabii. Wewe nani? Nabii. Utaongea ukweli, utasimamia ukweli. Moja ya sifa, naomba niwaambie, unajua inawezekana watu wasijue hapa, wanaona hao mapadri wamesimama hapa. Wewe unasikia padri CppS, sawa? Moja ya sifa ya padri wa shirika la damu takatifu ya Yesu ni neno. Tumsifu Yesu. Moja ya sifa ya padri wa shirika la damu takatifu ya Yesu ni kumega neno na kutafakari neno na kutangaza neno. Kwa hiyo msimuone hivi, mkimpa maiki hapa mnapoteana. Tumsifu Yesu Kristo. Mtakatifu Gaspari anasema hivi, padri lazima ahubiri neno la Mungu kama moto, maana ni moto wa upendo wa Kristo unaobadilisha mioyo ya watu. Baba, usisahau maneno ya Mtakatifu Gaspari hayo. Anasema damu ya Yesu inatuita kutangaza neno bila uoga wowote na katika mazingira yoyote. Kwa hiyo hili ni sifa mojawapo. Hawa ni manabii wa kuzaliwa, ni manabii wa kuingizwa katika, ukiingizwa katika shirika wewe tayari ni nabii wa neno la Mungu. Na hiyo ni sifa mojawapo ya shirika. Naomba tupige makofi wanashirika wa damu takatifu ya Yesu walioko hapo. Naomba nataka niwaeleze kweli, kwa sababu unasema hivi, huyu ni nabii. Hawa mapadri sasa sijui Bukoba hapa, Bukoba bado hawajafika, lakini watafika tunaamini. Kuna shirika limeanzishwa hapa, si ndio? La damu takatifu ya Yesu. Bukoba bado. Bado. Lakini litakuja. Naomba tuelewe hivi. Hawa mapadri wa shirika la damu takatifu ya Yesu, sawa? Ni wataalamu sana wa mafungo. Wale matatizo yao na misongo ya maisha, mawazo, wafate damu takatifu ya Yesu, sawa? Utapona. Usende kwenye hii mambo mengine mengine haya, watawapoteza tu. Wewe tafuta nini? Francis ni kijana wetu hapa. Yeye ndio padri wa kwanza wa hapa, si ndio? Kabisa. Ndio padri. Naomba tumshukuru Mungu katika hilo jamani. Padri wa kwanza, zao la kwanza la kutoka hapa. Kwa hiyo kama kuna shida waone, ni wataalamu sana wanaofahamu neno la Mungu, ni wataalamu sana wa mafungo, ni wataalamu sana wa mikutano ya nje, mikutano ya hadhara hii ambayo unaona watu wengine wanafanya, lakini wao wanafanya na ni karama ya shirika lao. Naomba tumshukuru Mungu kwa ajili ya shirika hili. Naomba ndugu zangu, mimi naamini kuna siku hapa mtawalika Bukoba, mtashangaa. Yani kama naongea uongo, siku mwalike hapa Bukoba mtafanya nini? Mapadri wa Bukoba si wapo hapa? Siku si nilikuwa natumia kauli jichanganyeni, sawa? Mualike, mtashangaa, hamtatamani waondoke katika ardhi hii ya Bukoba. Tumshukuru Mungu jamani katika Kristo kwa ajili ya shirika hili. Baba Francis, hiyo sifa ya shirika isife. Hiyo roho ya shirika isife. Mtakatifu Gaspari na kuasa kwa maneno yake anasema hivi, mtangaze Kristo msulubiwa kwa nguvu ya damu ya Yesu na roho za watu hakika zitapata wokovu. Mtakatifu Gaspari anasema hivyo. Ndugu zangu, naomba niwaambie hivi. Naomba niwaambie, hawa watu wanamtangaza Kristo hata kwa muonekano wao tu. Wengi walikuwa wakiona misaraba, wanasema hawa ni mamonsinyori, ni maaskofu. Naamini tukitoka hapa, Baba Francis, naomba uvae kidogo hapo, wakuone kidogo tu, manake wakitoka hapa watu muulize ulize sasa juu ya shirika, labda mna watoto wenu wanaweza kujiunga na shirika. Sawa? Naona akivaa inakuwa hivi. Safi. Naomba tumshukuru Mungu kwa ajili hiyo jamani, ndugu zangu katika Kristo. Sasa ukikutana na mtu kavaa hivi, hata pepo sinakimbia. Ukikutana mtu kavaa hivi, ana haja ya kuongea na wewe. Hapa hajaongea. Akiongea ndo kabisa. Baba, mshukuru Mungu kwa kuwa misionari wa damu takatifu ya Yesu na padri katika kanisa la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe ndugu zangu, Francis, wewe ni kuhani. Wewe ni nani? Ni kuhani. Unashiriki katika ofisi ya kikuhani. Na Mtakatifu Gaspari anasema hivi katika hicho, anasema acha upendo wa Ekaristi uwe kiini cha maisha yako ya upadri. Usisahau. Na anazidi kusisitiza hivi, anakuambia kwa maneno haya mzee wetu, anasema hivi, fanya misa kila siku. Mtakatifu Gaspari anasema hivi, kama kwamba ndio misa yako ya kwanza, mbili, ya moja hiyo, pili ndio misa yako ya mwisho, tatu ndio misa yako ya pekee katika maisha yako. Usisahau. Fanya misa kila siku kana kwamba ndio misa yako ya kwanza, ndio misa yako ya mwisho, ndio misa yako pekee katika maisha yako. Usiache kufanya misa. Padri, umtambulishe Yesu. Hii ni nguvu uliopewa. Mtakatifu Yohane Vianney anasema hivi, kama ningekutana na padri na malaika, ningemsalimu kwanza padri. Malaika ni rafiki wa Mungu, lakini padri kuna wakati anachukua nafasi yake. Wewe ni Kristo mwingine katika maisha haya. Wewe ni Kristo mwingine katika ulimwengu huu. Wacha watu wamuone Kristo katika maisha yako. Wakikuona wewe, wasimuone mtu mwingine, wamuone Kristo. Katika maadhimisho utakayofanya, maadhimisho ya masakramenti, watu wakija wamuone Kristo Baba mwenye huruma kupitia wewe katika sakramenti zote, hasa sakramenti ya kitubio ambayo watu wamejeruhiwa. Nakumbuka kuna mfano mmoja, unajua maisha haya na mambo mengi sana.
Hata sisi watu wa kanisa nyingine watu tunasigana sawa tu, lakini sio hapa, sawa? Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ilitokea sehemu moja paroko na paroko msaidizi wakawa na changamoto. Sawa, mapadi mtanisamee, lakini katika ile lakini ni binadamu. Sawa. Sasa ikatokea siku moja mwaka ukafika, paroko na paroko msaidizi wakaenda mafungo. Wakiwa kwenye mafungo, bahati mbaya sasa, bahati kasema padi ni wengi na nini, ikatokea paroko akaingia kwenye sanduku la maungamo bila kujua aliyoko ndani ni paroko msaidizi. Akaanza kuungama. Akaungama, paroko msaidizi akasikia ile sauti, akajua ni paroko wangu huyu. Ngoja nimsikilizie. Akamsikiliza, alipomaliza akamwambia, nimemaliza. Akamwambia okay, sawa. Sasa malipizi yako utasali mafungu ya rozari yote matano, na ukimaliza utasali njia ya msalaba. Paroko akasikia akasema hii sauti ya msaidizi. Lakini akasema sawa. Akaondoka. Basi akaenda akafanya malipizi yake. Basi miaka ikaenda, msaidizi naye akahama, mambo akaenda mwingine. Mwaka uliofuatia akaenda tena mafungo. Basi akafanyika tena, bahati mbaya wanasema Mungu si Athumani, sawa. Mambo yakaenda akaenda, ikatokea msaidizi akaingia kwenye sanduku bila kujua aliyoko ndani ni paroko mwenyewe. Sasa imefika wakati sasa paroko msaidizi akaongea, akatubu, paroko anasikiliza tu. Akajua si msaidizi si ndio huyu, akamchungulia kwenye dirisha akasema si ndio huyu. Akasema haya malipizi yako. Na msaidizi akasikia utaenda kusali mafungu ya rozari yote matano na kila baada ya fungu moja njia ya msalaba. Msaidizi akafikia akasema hii sauti ya paroko. Akaenda akafungua mlango akamchungulia akamwambia wa nini wewe sasa wewe? Tumsifu Yesu Kristo. Lakini nasema hivi, katika watu wakija kwa ajili ya maadhimisho ya sakramenti, wakija kwa ajili ya kitubio, wamuone baba mwenye nini? Mwenye huruma. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, naomba nimalizie kwa kusema hivi. Naomba nisaidie, nimalizie. Padri, wewe ni mbebaji wa msalaba. Sawa? Mbebaji wa nini? Wa msalaba. Mtakatifu Gaspari anasema hivi. Naomba nikuase katika usisahau. Hakuna njia nyepesi. Sawa? Hakuna njia nini? Nyepesi. Anasema usiogope magumu katika kupokea katika maisha yako. Kupokea magumu kunafaa sana. Maana ndicho hayo magumu ndicho chombo ambacho Mungu anatumia kukutengeneza. Usisahau maneno ya Mtakatifu Gaspari. Usiogope magumu katika maisha, kwa sababu hayo magumu ndicho chombo au kifaa Mungu anachotumia kufanya nini? Kukutengeneza. Padri Faustin Kamugisha anapenda kusema msalaba ukibeba vizuri msalaba unakubeba. Naomba nikwambie usiogope magumu. Magumu yanaweza yakatoka nje au yakatoka ndani au kwa namna yoyote. Yanaweza yakatoka hata kwa watu hao ambao Wakristo utakao kuwa unahudumia. Sawa? Hao Wakristo wanaweza akakushangilia leo, wanasema hosana hosana, kesho akasema msurubishe msurubishe. Baba usiogope. Sawa? Ni hao hawa, sawa, ni hao lakini sio hapa, sawa? Tumsifu Yesu Kristo, sio hapa. Hapa atakuwa wema kabisa. Lakini amini usiamini, kuna wachache watakaosimama na wewe katika msalaba wako, wazidi kuombea wale wanaokuzomea na wale wote ambao watasimama karibu na wewe katika njia ya msalaba. Tumsifu Yesu Kristo. Hawa hawa wanaoshangilia mapadri wanasema jamani, mapadri wetu leo, mapadri wetu leo. Inawezekana kesho akasema mapadri wa siku hizi bwana. Mapadri walikuwa zamani bwana. Na wewe waambie hata waamini walikuwa zamani, sawa? Waamini wa siku hizi bwana. Lakini hapana, lakini wote ni kwako, ni kondoo wako, sawa eh? Usiwasahau katika magumu yatakayoletwa nayo, vumilia. Hawa wanaokuchangia leo, kwa sababu naamini hamna mtu aliyekuja mikono mitupu hapa. Sawa? Kuna chochote angalau kuna bahasha bahasha. Kama una bahasha angalau kuna mwekundu, sawa? Sawa, wanaokuchangia leo watakuja kukuomba ada na kodi za watoto wao, sawa? Lakini sio hapa. Sawa eh? Jamani usisahau, sawa? Ni kitu cha kawaida sana katika maisha. Waambie wewe huna kitu, yote ni kwa ajili ya shirika na kanisa. Sawa eh? Jamani amejitoa huyu, sawa? Ana nini? Hana kitu, vyote ni kwa ajili ya Mungu na shirika. Amini usiamini, kuna wale watakaojitokeza kukubeba, kukusaidia. Sawa, tumsifu Yesu Kristo. Katika utume wako, amini usiamini, utapungukiwa chochote ukimwamini Kristo. Naomba nimalizie kwa ushauri huu. Sawa? Sawa, padri. Katika upadri wako, Epuka sana lawama, epuka sana kulalamika. Tumsifu Yesu Kristo. Maisha hayatakuwa na mteremko muda wote. Ukipata tatizo, sali, funga na ulale sakafuni, ugaregare mbele ya Yesu Ekaristi. Wakikusema vibaya, wewe cheka tu, ondoka. Wakikudharau, mwachie Kristo. Wakikusengenya, mwambie Kristo, hata wewe walimsema hivyo. Mwachie huyo, angalia msalaba, songa mbele. Watu wasijiulize sana utapatikana wapi. Wewe kaa kanisani, muombe Mungu. Siku zote maisha yako yaakisi maisha ya Kristo. Naomba, naomba, naomba sana. Huyu ndugu ambaye yuko hapa atatuombea sisi na sisi tumuombee siku zote na milele. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tumshukuru Mungu kwa ajili yake. Baba Mungu akubariki sana.